Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jarida ambapo tunazungumzia matukio ya wiki. Bila shaka mambo mengi tu ambayo yamejitokeza ndani ya studio. Ninaye Amemba Magufuli ambaye ndiye katibu mkuu wa chama cha National Reconstruction Party, na vile vile tunaye Eric Janganya ambaye anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Embakasi South, tukijadili kwa kina zaidi masuala mbalimbali ama masuala ibuka ndani ya wiki hii. Na taarifa ambayo tunaipokea ni kwamba kikosi cha Kenya Kwanza kikiongozwa naye naibu rais William Ruto kimetangaza kwamba kitakuwa kinawashinikiza wabunge ambao wako upande wao kutoa ama kuwasilisha mswada katika bunge la taifa ili ule mhasibu wa fedha za umma kuweza kujua ama kufanya uchunguzi wa kina zaidi kuhusiana na fedha ambazo zilitumika katika mchakato wa BBI. Kumbuka kwamba hii ni baada ya ule uamuzi ambao ulitolewa siku ya jana na majaji 7 wa mahakama ya juu zaidi, yani Supreme Court, wakitupilia mbali mchakato mzima wa BBI. Naam, ningependa kwanza kabla tusonge kwenye masuala mengine kwa haraka haraka tutupate semi zenu kuhusiana na swala hili. Eric, Naibu Rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza anasema kwamba watashinikizwa bunge katika bunge la taifa kuwasilisha mswada ili mratibu ama mhasibu kama sikosei, mhasibu wa fedha za umma yani
Naam. Auditor General.
Auditor General aweze kujua ni jinsi gani hizi fedha pengine zilitumika katika mchakato wa BBI.
Mimi ni accountant, pia nimesomea masuala ya uchumi na sioni sababu yoyote ambayo mhasibu mkuu wa fedha za serikali anaweza kukosa kuangalia fedha zozote ambazo zimetumika, kwa sababu hizo ni fedha za umma na si jambo kubwa.
Naam.
Ni kwamba watu wa Kenya Kwanza wanataka naibu wa rais mti wake, miti yote imteleza.
Sababu kubwa Eric, hizi ni fedha za umma, pesa za mwananchi kama mimi na wewe ambazo zimetumika,
Ni fedha za umma, na nakwambia hizi fedha za umma, hamna fedha zozote za umma ambazo ziko nje ya mkono ama msumeno wa mhasibu mkuu wa fedha za serikali.
zilikuwa kwenye bajeti.
Kama zipo kwenye bajeti, kama hazipo kwenye bajeti, basi hizo sio fedha za serikali.
Katika kisa hiki.
Zimetoka wapi? Kwa sababu fedha zozote ambazo zinatumika, Wambua, nataka kukuhakikishia fedha zozote zinazotumika katika serikali, iwe serikali ya kaunti ama serikali kuu, lazima ziwe kwenye bajeti, na lazima mhasibu mkuu wa fedha lazima aziangalie, akague, lazima akague, ni mkaguzi wa vitabu vya serikali, lazima akague jinsi zilivyotumika. Lakini kwa kimombo tunasema sensationalization, ni kwamba anataka kutia moto tu naibu wa rais lile jambo, kwa sababu tuko katika msimu wa siasa. Lakini mimi binafsi na kama mwanachama wa ODM na mfuasi wa Raila Amolo Odinga, naambia ni mambo ambayo yako wazi. Kama kuna fedha za serikali ambazo zilitumika katika maswala ya BBI ziangaliwe.
Zipo? Zipo.
Siwezi kusema kwamba kuna fedha za serikali ambazo zilitumika na ninajua, kwa sababu hamna mahali hizo fedha zilitengwa katika bajeti. Lakini kama kuna fedha ambazo zilitumika, ni vyema ziangaliwe, na najua ni ile timu ambayo ilikuwa inaongozwa na mwendazake Seneta Yusuf Haji, ni timu ambayo ilikuwa ni timu ya watu mashuhuri nchini Kenya, na si vizuri kupaka tope ile timu.
Haji.
Lakini kama kuna fedha ambazo walipatiwa kwa sababu ile timu iliteuliwa na rais, hamna mambo yote ambayo yanafaa kufichwa. Hizo ni fedha za umma na zikiangaliwa ni sawa, lakini isiwe kwamba hili ni jambo la kisiasa ama la kuzungumziwa katika siasa. Kwangu mimi naweza kusema ni kwamba naibu wa rais anafanya kutia moto tu jambo ambalo ni jambo la kawaida. Yeah, na mimi naona ni kama hakuna shida yoyote katika mwito wao kusema kwamba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya uchunguzi iwe wazi, iwekwe wazi, ijulikane, lakini sidhani kama kuna mambo yoyote ya kufichwa. Lakini nirudie hapo hapo, Jambo ambalo naibu wa rais anajaribu kusema ni kwamba kuna ufisadi ambao umekuweko pale. Lakini ukiangalia track record ya naibu wa rais katika mambo ya ufisadi, naibu wa rais hafai kabisa kuwa mmoja wa wale ambao anaonyoosha kidole cha lawama katika mambo ya ufisadi. Wale wote ambao na si jambo la siri Wambua, wale wote ambao wanamzunguka naibu wa rais ni watu ambao kwa ukubwa wameshtakiwa ama uchunguzi unaendelea katika mambo ya ufisadi. Naibu wa rais mwenyewe, ikumbukwe kwamba naibu wa rais, nikutajie tu jambo moja, naibu wa rais alipatwa kuwa na hatia na mahakama na kutozwa faini kwa kumnyang'anya shamba kwa lazima.
Hayo ni madai. Eric, hata komea hapo tu.
Si madai, hayo si madai, hayo si madai. Kuna uamuzi wa mahakama kuu na hakupinga, na naibu wa rais ama wakili wake hakupinga uamuzi huo, na alitozwa faini ya milioni 5.
Sitaki tuingie hapo kwa ndani. Manake sisi hapa hatuna ushahidi huo, binafsi sina. Kwa hivyo ni swala ambalo singependa sana tulizungumzie kwa kina kuhusiana na, lakini hata hivyo mwenyewe nikiwa kwenye meza nitakuuliza basi nani ambaye hana sakata kati ya viongozi wote? Hilo sio la leo, ni la siku nyingine. Magufuli,
Kwa upande wangu
uchunguzi ufanywe ama usifanywe kuhusiana na fedha za BBI?
naweza sema kwa upande wangu hiyo jambo imeingiliwa na siasa sana. Naibu wa rais anataka kudanganya Wakenya, lakini Wakenya sio wajinga.
Lakini kuanzia mwanzo ni siasa.
Wakenya si siasa. Sisi Raila Amolo Odinga akileta BBI hakuwa analeta siasa.
Handshake
Raila Amolo Odinga akileta BBI, handshake alifanya ili kukuwe na amani Kenya mzima.
ilitokana na siasa. Lazima ukubali kwamba ilitokana na siasa.
Ili kukuwe na amani Kenya mzima. Na handshake ndio ilizaa BBI. Na vile alileta BBI, alileta BBI ili isaidie Wakenya. BBI ilikuwa isuluhishe shida ambayo Wakenya wanapata. Na sasa naibu wa rais kitu anafanya, anaingiza siasa katika hiyo mambo. Ukiona akisema wabunge wake wakisema watapeleka mswada katika bunge, hiyo ni siasa tupu. Hiyo hakuna. Lakini ikiwa pesa yoyote, vile ndugu yangu amesema hapa, pesa yoyote ambayo inatumika ya umma inakuanga imewekwa katika bajeti. Ikiwa pesa ya umma ilitumika, na basi mratibu mkuu aende afanye uchunguzi. Lakini hii jambo yao ya naibu wa rais, hii hakuna, hiyo ni siasa tu. Hiyo Wakenya wasichukulie kama kitu ya maana. Hiyo ni kelele tu, siasa na propaganda ndio yenye imejaa hapo.
Haya, hebu tuachane na hilo. Tuache mambo ya BBI sasa. Tuingie katika swala jingine ambapo kuna kiongozi ambaye Wakenya wanajiuliza yuko wapi, na ni kiongozi wa chama cha Wiper Bwana Kalonzo Musyoka ambaye alisema Raila Odinga tosha kwa mara ya tatu. Magufuli, unahisi Kalonzo yuko wapi?
Kalonzo yuko na sisi. Kalonzo yuko ndani ya Azimio, na hata vile tulikuwa tukipiga sahihi kule KICC, tulikuwa pale Secretary Generals wote, na hata katibu mkuu wa Kalonzo tulikuwa hapo na yeye.
Sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi yuko wapi? Hatumuoni yuko wapi?
Kalonzo hako. Hiyo tu ni strategy. Kunyamaza kwake ni strategy. Kalonzo ni mtu ambaye anajua siasa na Kalonzo ni mtu ambaye ako na tunaweza sema kwa kimombo experience. So ni mwanasiasa ambaye amekomaa. So Kalonzo mimi bado naamini ya kwamba hako na sisi, kwa sababu mimi sijaona Kalonzo akiunga Kenya Kwanza. Sijaona. Labda kama umeona unaweza niambia.
Eric, sijaona, ndo sababu nauliza Eric, Kalonzo pengine unahisi yuko wapi?
Popote sijaona. Kalonzo hako na sisi.
Hajaonekana kwenye mikutano ya Azimio la Umoja ambayo anaunga mkono Raila Odinga.
Naam, Nick.
Kwa hivyo Wakenya wanajiuliza sasa Kalonzo yuko wapi?
Naam. Kwanza kabisa niseme kwamba Kalonzo mara ya mwisho alipozungumza kuhusu msimamo wake alisema yeye mwenyewe kwamba yeye yuko katika Azimio, muungano wa kisiasa wa Azimio.
Azimio.
Na katika uga wa Jacaranda alisema, nasema kwa mara ya tatu, Raila Amolo Odinga tosha.
Jacaranda.
Na kabla tusikie kutoka kwake tena kinyume na alivyosema, Sisi tunajua kwamba Kalonzo Musyoka yuko katika mrengo wa Azimio. Lakini mbali na hilo, Kalonzo Musyoka amekuwa katika mstari wa mbele katika kuweka pamoja ule muungano wa OKA, na amekuwa katika amefanya rallies nyingi sana, mikutano mingi sana, wakizunguka hapa na pale kujaribu kuleta vyama vingine ndani ya muungano wa OKA. Na wakati mwingine ni vizuri kumpa mwanasiasa, wajua kwamba Kalonzo kiumri pia ni mwanasiasa ambaye amekomaa na miaka zaidi ya 60. Ni vizuri mwanasiasa yeyote kuchukua break, mapumziko kidogo. Na najiuliza tu, umemwona gavana wa Mombasa Joho hivi karibuni katika rali zozote? Pia hayupo. Muda baada ya muda wanasiasa huchukua mapumziko kidogo ili kuangalia, kufanya ile inaitwa postmortem ya masuala ya kisiasa na ile kazi ambayo ameifanya. Na tumpe tu former Vice President Kalonzo Musyoka muda wake wa mapumziko.
Muda.
Na akirejea, anajua uwanjani atakuwa ni kwamba amerudi na nguvu nyingi zaidi. Na isionekane wala kukisiwa kwamba ni mambo ambayo yanahusisha maybe labda ule mkataba kati yake na Mheshimiwa Raila Odinga katika ule muungano wa kisiasa wa Azimio, kwa sababu najua kwamba mimi siwezi kuzungumzia wale viongozi kwa sababu kidogo hicho kiwango kiko juu, lakini nina imani kwamba ule ni mkataba ambao ulikuwa uliangaliwa sana.
Naam.
Nakumbukwa walichukua masaa 6 takriban wakiangalia ule mkataba kabla ya kutia sahihi.
Baadaye Kalonzo.
So yale maneno yote ambayo yalizungumziwa pale ni mambo ambayo washayaangalia na wanajua ni kwamba ule muungano sasa uko tight kabisa. Sasa ile ambayo imebakia ni ile strategy ya kuingia katika kampeni na kuchukua serikali.
Umesema?
Na pia Kalonzo Musyoka ikumbuke kwamba pia ana chama chake ambacho lazima pia aangalie masuala mbalimbali katika chama chake, vile ambavyo unamuona kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga anavyofanya, kuangalia kwamba ndani ya chama chake mambo ya wagombezi wa vyama wa nyadhifa mbalimbali, amepanga mambo yake vizuri kabla tujikite kabisa katika kinyang'anyiro cha urais.
Naam. Na bila shaka umezungumzia saa 6 ambazo walikuwa wamekaa wale viongozi, akiwemo huyu bwana alikuwa amekaa kwenye mkutano. Kulikuwa na mkutano wa viongozi ama vinara wa vyama, kisha makatibu ambao walikuwa ni kina Magufuli hapa walikaa kwa muda mrefu sana. Na baada ya saa 6 basi ikawa kwamba walitia sahihi. Sijui kama viongozi wetu walijua kile ambacho walitia sahihi kwenye mkutano walikuwa namna gani, hilo tutaletea siku nyingine. Lakini kwa sasa kumekuwa na baadhi ya viongozi nimesikia kwamba inasemekana wajue walitia nini sahihi kwenye ule mkutano, lakini ni sawa.
Tunajua vizuri sana.
Kuna swala lingine hapa mwenzangu Cedric Musumba ameniuliza swali na ni kuhusiana na bei ya bidhaa. Nimeona taarifa moja kwamba Waziri wa Kilimo Bwana Peter Munya atakuwa anaandaa mkutano na kuwajulisha Wakenya jinsi serikali ilivyoamua kuhusiana na bei ya mbolea humu nchini, maanake imekwenda juu sana. Sasa hiyo nadhani kwamba gunia la kilo 50 kuna wakati upanzi sasa ni 6,000 na kwa hivyo basi Wakenya wanajiuliza, je, nini ambacho kitafanyika kurahisisha hali ya maisha? Magufuli, we kama kiongozi wa chama, nini ambacho kinafaa kufanyika? Maanake hata ukienda kwenye maduka jumla nadhani kwamba maziwa hamna, bei yake ukipata ni ya juu sana. Hali ya maisha imekuwa ngumu kwa Wakenya, wafanye nini
Jambo la kwanza lenye ningependa serikali iangalie sana ni upande wa mafuta, petroli.
kwa haraka? Naam.
Mafuta yakipanda, bei ya bidhaa pia huwa inapanda sana sana.
Naam.
Mafuta yakishuka, unapata bei mingi ya bidhaa inashuka. So kama hiyo ya mbolea, unajua Wakenya wengi wanategemea kilimo ndio waweze kupata chakula, ndio waweze kuishi maisha mazuri.
Kilimo. Naam.
Sasa serikali inafaa iangalie hapo mahali vile inaweza saidia wakulima, vile inaweza songesha hiyo bei ya mbolea chini, ili ule Mkenya wa kawaida aweze kupata mapato, aweze kupata chakula, aweze kupata vile anaweza ishi, vile anaweza lipa rent.
Naam.
Wakenya wengi Kenya, sana sana mkoa wa Magharibi penye natoka, mkoa wa Magharibi ni ukulima. Ukiangalia kila mtu ni ukulima. So hiyo naweza sema serikali iangalie bei, kwa sababu bei ya mbolea ikipanda, na basi bei ya chakula pia kuna uwezekano itapanda.
Inapanda.
So serikali inafaa ishukishe hiyo bei, ijue wananchi saizi wanapitia wakati mgumu. Kumekuwa na corona. Corona imefanya watu wengi wamepoteza kazi. Sasa kwa sasa vile tunasema vijana wengi hawana kazi. So naweza sema serikali iangalie hapo.
Hapo serikali iangalie.
Na tukiingia kwa uongozi kama Azimio, hiyo vitu yote itashuka.
Huwa ni ahadi za wanasiasa kila wakati. Eric, manake wakazi na wapiga kura wako upande wa Embakasi South wanakusikiza, lakini wanapokusikiza hata wakati unahudhuria yale makongamano, mikutano yako ya siasa pale, wengine wanakuja pale wajakula, manake bei ya chakula imepanda juu zaidi.
Naam.
Wengine ni wakulima, hawana uwezo wa kwenda kulima sasa hivi kutokana na hali ya maisha. Matumaini unawapa ni yapi?
Wambua, jambo la kwanza nikiri kwamba ni kweli kwamba bei ya bidhaa haswa chakula almaarufu foodstuffs imepanda sana, na hali ya maisha ya Wakenya imedhorora, kwamba imedhoofika, kwamba kuna watu wengi ambao hawawezi
Kujimudu.
kujimudu kuwa na chakula kwenye meza kila siku.
Naam.
Na eneo bunge la Embakasi Kusini ambalo nawania kuwakilisha ni pakubwa, ni watu ambao ni wakazi wa mapato ya chini, na niseme tu kwamba ni jambo ambalo linanisikitisha kama kiongozi, na mimi kama kiongozi binafsi kuna yale ambayo machache ambayo mimi nafanya kuwasaidia kuweza kuwapunguzia uchungu wananchi wangu, lakini si jambo ambalo kiongozi mmoja ama mtu yote binafsi yaweza kufanya ama kusaidia. Nikirejea katika suala la bei ya bidhaa,
Kwa haraka tafadhali, sababu muda.
bei ya bidhaa haijapanda kwa ghafla, ni jambo ambalo limekuwa likitokea tukiliona. Kwanza kabisa COVID-19, janga la corona lilichangia sana kubana uchumi katika mambo ya uzalishaji. Na pili, ikumbuke kwamba uchumi pakubwa unachangiwa na ile foreign exchange na uzalishaji wa sekta ya kibinafsi na pia ushuru unaotozwa wananchi. So lile jambo mimi ambalo ningeweza kusema ni kwamba serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ipunguze ushuru kupitia bunge.
Naam.
Pili, bei ya bidhaa kama mbolea iweze kupatiwa subsidies ili uzalishaji uende juu.
Ipunguzwe. Naam.
Na tatu, wakulima waweze kupatiwa kama kwa mfano maziwa, wakulima waweze kupatiwa soko la maziwa ili kwamba wauze maziwa katika makampuni ya maziwa ili maziwa yaje katika soko.
Kupata soko. Eric, niruhusu tumalizie hapo kwa sasa. Asanteni sana kwa mchango wenu, bila shaka mchango ambao umefaa sana kuwaelimisha Wakenya na kuwajuza ni kipi ambacho kimekuwa kikiendelea na kuwachanganulia vile vile kwa kina.
Nashukuru.
Eric Janganya ambaye ni mgombeaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Embakasi South, na vile vile tunaye Amemba Magufuli ambaye ni katibu mkuu wa chama cha National Reconstruction Party. Leo tukizungumza kwa kina zaidi kuhusiana na masuala haya kwenye matukio ya wiki. Asanteni sana.
Mtazamaji, basi niruhusu niseme kwamba huu ndio mwisho wa kipindi chetu angalau kwa siku ya leo. Mimi kwa jina ni Nicholas Wambua na kutakia weekend ya kufana. Salia hapa ndani ya KTN News.